Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aunty Ezekiel leo hii tarehe 21 ya mwezi Mei mwaka 2020 amesaula mambo yote na mambo yote yamekuwa hadharani baada ya skendo za hapa na pale. Oh, right now anatoka na kusah, ameachana na Mose Iyobo. Skendo zilikuwa nyingi sana, lakini leo hii amesaula mambo na kila kitu kiko hadharani. Behind the MIC as normal as usual, Mr. MI himself Middle Simba niko on air right now. So mamijirani, kaka, dada, mchumba, kwa Middle Simba muda huu yuko on air na anaenda kuzungumza mambo ya muhimu sana. So usitoke hapo ulipo, weka nne ikiwezekana, na mtu akikusumbua sumbua kukuitaita unzi, basi mbamize kibao alafu mwambie usinisumbue. Middle Simba right now yuko on air, anamsikiliza vizuri kabisa na kwa umakini, nisipitwe hata na pointi moja. Ebane, Aunty Ezekiel ni mwigizaji maarufu sana wa movie kutoka hapa nchini Tanzania. Nadhani hakuna mtu ambaye hamfahamu Aunty Ezekiel, sio tu nchini Tanzania, East Africa yote kwa ujumla. Cause movie zake alikuwa anaziuza Kenya, Uganda, Tanzania, na kuna baadhi ya movie ambazo alishawahi kushiriki za marehemu Steven Charles Kanumba, movie ambazo zilikuwa zinaenda viral sana nchini Nigeria, Ghana na nchi nyingine kadha wa kadha barani Afrika. So ni msanii ambaye anatambulika bara zima la Afrika, na kipindi hicho na umaarufu wake wote, watu wengi walishangaa kuona anatoka kimapenzi na densa wa Diamond Platnumz, namzungumzia Mose Iyobo, na penzi lao likawa maarufu sana, au kapo yao ikawa maarufu sana, na watu wengine walifikia hatua mpaka wakawa inspired na kapo ya Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo. Walifanikiwa kupata mtoto mmoja anaitwa Princess Cookie. Ni mtoto fulani mzuri mrembo kweli kweli, kama unavyokaona karembo. Na leo hii bana tarehe 21 ya mwezi Mei mwaka 2020 ni kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Miaka kadhaa iliyopita Cookie alizaliwa baada ya Mose Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel kunaniliu, ushajua bana. So leo hii bana tunasherekea mfano wa siku ya kuzaliwa kwa mtoto wetu Cookie, Princess Cookie. Aunty Ezekiel amesaula mambo yote baada ya kuposti picha nyingi sana za Cookie na kuandika ujumbe ufuatao mzito sana kwenye moja kati ya posti alizomposti Princess Cookie. Ameandika ujumbe ufuatao, naomba nikusomee kama alivyoandika. Happy birthday roho yangu, happy birthday roho yangu. Sio mimi roho yangu, mimi ndo Simba, roho ya Aunty Ezekiel. Akaendelea kwa kusema, inshallah na kuombea maisha marefu yenye amani na baraka tele mbele yake, kwani naamini watoto wote wanakuwa kwa rehema za Mwenyezi Mungu na sio mtu mwingine. I try my best kukupa furaha yako katika maisha yako, na furaha ya kwanza katika maisha yako naamini ni baba yako kabla hata yangu mimi. Hivyo basi nikaamua kuingia lawama, fedheha, matusi, hata kupigana kuhakikisha tu furaha yako haiendi mbali, ila tu naomba kwa hapa tulipofika mwanangu utanisamehe. Naomba nikuanzishie maisha mapya ambayo naamini unaweza usifurahie, ila utakuwa sawa siku moja na maisha yataendelea, kwa kuwa ni mtoto wa kike. Hata kama sio leo, ila ipo siku utaelewa mamaangu, furaha yako ni bora, ila yangu pia ni bora maradufu. Unaambiwa tetea nafsi yako kwanza kabla ya mwenzako. Eti mimi nikajifanya na tetea yako kwanza kabla yangu. Nimeshindwa mimi, I'm so sorry my baby. Happy birthday once again. Hani akamtag pale Cookie la Princess. Ebane, Princess Cookie leo hii ni siku yake ya kuzaliwa, ni mfano wa siku yake ya kuzaliwa, na Aunty Ezekiel ameandika ujumbe huo mzito sana. Naweza kusema amesaula mambo yote baada ya skendo za hapa na pale kutokea kwamba right now ameachana na Mose Iyobo. So ameweka kila kitu hadharani kwamba ni kweli wameachana na Mose Iyobo, na kwa maelezo yake ambayo ameyatoa hapa ni dhahiri kwamba hawawezi kabisa kurudiana. So wale watu ambao mlikuwa mnadhani Mose Iyobo na Aunty Ezekiel wanaweza kurudiana, au mlikuwa mnajiuliza maswali mara mbili mbili kwamba je, watakuwa wameachana kweli kama wataalamu wa mambo wanavyosema, au basi wanasingiziana? Inabidi mjue kwamba right now wawili hao wameachana, na Aunty Ezekiel anadai kwamba kurudiana itakuwa ni ngumu, hawawezi kabisa kurudiana. Sijaongea mimi Middle Simba, ni maneno ya Aunty Ezekiel. Rahisi ni kitu gani hasa kimemfanya Aunty Ezekiel achane na Mose Iyobo? Kumbuka baada ya Aunty Ezekiel kuachana na Mose alikuwa na mwamba fulani hivi, naye ni kijana kijana. Aunty Ezekiel kama ulikuwa ufahamu, anaelekea miaka 40. Kama hajafikisha miaka 40 ni bahati, ila atakuwa amefikisha nahisi miaka 40. So kidogo umri wake ni mkubwa. Kuna kipindi aliweka wazi ni birthday yake mwaka jana kwamba ana miaka 40 Bila shaka. So kidogo ni muhenga, lakini amekuwa akipenda kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wanaume ambao kidogo umri wao sio mkubwa kihivyo. Baada ya kuachana na Mose Iyobo akawa na mwanaume mwingine. Yule mwanaume kidogo umri wake pia ulikuwa ni mdogo. Baada ya kuwa naye ikasemekana kwamba, sio ikasemekana, alisema maneno haya yeye mwenyewe kwamba yule mwamba design fulani kama alikuwa anataka kumtumia hivi, alikuwa anaanza kumpiga vibomu Aunty Ezekiel, anamuomba milioni 2, baby naomba unipe milioni 2 nitakurudishia. Akipewa anaingia mitini, so unajua zile. So mwamba alienda kwa Aunty Ezekiel kama Mario, wakati Aunty Ezekiel alikuwa anahitaji mapenzi ya kweli kutoka kwa yule mwanaume ambaye alikuwa naye. So jamaa akaanza kumpiga vibomu. I don't know kama Mose Iyobo pia alikuwa anampiga vibomu, that's why ameachana, au ni sababu gani hasa imemfanya Aunty Ezekiel aachane na Mose Iyobo. Nadhani ujumbe umeusikiliza vizuri kabisa, nimeusoma vizuri kabisa na nadhani umeusikiliza vizuri kabisa. Kwenye point ni hapa, wataalamu wa mambo tunaendaga direct kwenye point. Kwenye point ni hapa kwamba naamini furaha yako ya kwanza ni baba yako kabla hata yangu mimi. Hivyo basi nikaamua kuingia lawama, fedheha, matusi, hata kupigana kuhakikisha tu furaha yako haiendi mbali. Ila tunaomba kwa hapa tulipofikia mwanangu utanisamehe. Kwa hapa tulipofikia inamaanisha Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo hawawezi tena kuendelea. So penzi lao kwa hapa walipofikia, sijasema mimi, msinipe lawama, sijasema mimi. Kwa hapa walipofikia, anti mwenyewe anasema kwamba hawawezi kabisa kuendelea na inabidi waachane, na wameshaachana tayari. Kila mmoja amechukua hamsini zake. Mose Iyobo right now hatujui ana date na mtu gani, lakini Aunty Ezekiel kuna tetesi kwamba sasa hivi eti ana date na Kusah aliyekuwa mpenzi wa Ruby. Right now inasemekana kwamba Aunty Ezekiel ana date na Kusah. Kusah pia ukimwangalia umri wake anaonekana mdogo, hawezi akawa amefikisha miaka hata 35, no. So naye pia umri wake ni mdogo. Kama kweli Aunty Ezekiel atakuwa na date na Kusah, basi inaonekana hii ndo aina ya wanaume ambao Aunty Ezekiel anawapenda, wanaume vidogodogo, wanaume vipotable, wanaume ambao wana umri mdogo, ndo aina ya wanaume ambao Aunty Ezekiel anawapenda. Kama itakuwa kweli ana date na Kusah, kwa umri ambao yuko nao Aunty Ezekiel, wadada wenye umri sawa na yeye wengi sasa hivi tunaona wana date na watu wazima, watu ambao wana mihela yao, lakini yeye ana date na vijana kama Mose Iyobo, vijana kama Kusah. Kama itakuwa kweli, lakini sijathibitisha hilo kwa sababu hatujasikia sehemu yoyote ile kwamba Aunty Ezekiel ameweka wazi kwamba eti ana date na Kusah, lakini lisemwalo lipo na kama alipo basi laja. Kumbuka wataalamu wa mambo, skendo ya kuachana yeye pamoja na Mose Iyobo zilianza kuvuma kitambo kidogo. Baada ya hapo wakarudiana, wameachana tena, stories zikavuma vuma, na leo hii Aunty Ezekiel amesaula mambo yote na kila kitu kimekuwa hadharani. So lisemwalo lipo na kama alipo linakuja. Kama kweli atakuwa na date na Kusah ambaye alikuwa zamani ni mpenzi wa Ruby, basi ndio aina ya wanaume ambao Aunty Ezekiel anawapenda. Sio kosa kutembea na mtu ambaye umemzidi umri, kwa sababu kila mtu anaijua furaha yake ilipo. Kama wewe furaha yako ndugu yangu ni kutembea na wanawake au wanaume ambao wamekuzidi umri, basi tembea nao. Kama wewe furaha yako ni kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye pengine unamzidi miaka mingi sana, basi kuwa naye, cause ndo furaha yako. Usitake kuwafurahisha watu wengine kina Middle Simba kabla hujaifurahisha nafsi yako au hujaufurahisha moyo wako na vitu kama hivyo. So jijali wewe kwanza. Kwenye mambo ya furaha ndugu yangu, you are supposed to be selfish. Inatakiwa ujiangalie wewe kwanza, usitake kumfurahisha Middle Simba kabla wewe mwenyewe hujajifurahisha. So sio kosa kutembea na wanaume ambao wamekuzidi umri na vitu kama hivyo, au wanaume ambao umewazidi miaka mingi sana, sio kosa. Aunty Ezekiel amesaula kila kitu. Kumbuka tu mwaka jana ilikuwa ni birthday yake, na kwenye birthday yake hiyo penzi lake pamoja na Mose Iyobo likarudi kwa mara nyingine tena. This time around penzi lake na Mose Iyobo tena kisha habari yake, jini mkatakamba yuko kazini. Alafu mara nyingi unajua inakuwaga hivi, ukiwa kwenye mahusiano na mtu alafu mkiachana, baadaye mtakuja kuachana tu, sijui umenielewa. Ukiwa kwenye mahusiano na mtu mkaachana, mapenzi huwa yanaishi hapo hapo. Mkirudiana pengine mtakuwa mmejilazimisha, so mtakuja kuachana tu. Mfano mzuri ni kwa Wema Isaac Sepetu na Diamond Nzizo.
Walikuwa kwenye mahusiano wakaachana, wakarudiana, wakaachana, wakarudiana, wakaachana mazima. So inakuwaga hivyo, mnajilazimisha kuwa pamoja kwa sababu mmezoeana, ila mioyo yenu tayari haiko pamoja, haitaki nyinyi muwe pamoja. Mioyo yenu haitaki nyinyi muwe pamoja, lakini mnajilazimisha tu kwa sababu mmezoeana, au unajisikia vibaya mwenzako asipokuwa pamoja na wewe na vitu kama hivyo. Lakini kiuhalisia mapenzi huwa yanaishia pale pale mnapoachana. Mkirudiana, labda pengine muwe mnapendana sana na mioyo yenu iwe haitaki nyinyi muendelee, msiwe pamoja, I mean. Lakini kama mioyo yenu haitaki muwe pamoja, lakini mazoea yanataka kuwafanya nyinyi muwe pamoja, basi hata mkirudiana mara 10 mtaachana tu. Na kumbuka jini mkata kamba yuko kazini masaa 24. Naomba nikusomee comments za baadhi ya mastaa ambao walikuja kuacha maoni yao kwenye posti ya Aunty Ezekiel. Elizabeth Michael ambaye ni nani, mpenzi wa Majizo, alikuja na kusema mimi nimeona magoldi tu, caption naomba unitumie kwa voice note. Mama Kuki akamtaga Aunty Ezekiel, happy birthday baby girl. Zamaradi Mketema akaja kusema happy birthday Kuki wangu. Shamsa Ford akamtag Aunty Ezekiel, ulijitahidi sana mama, ataelewa tu siku moja, you are a good mama. Wema Isaac Sepetu akasema wow, happy birthday my cookie, smile. Mama Wema anakupenda sana. Jamani, nilikuwa nasoma comments za mastaa, comments zenu utakuja kuzisoma baadaye ukiacha comment yako, maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Hiki ni kipindi ambacho Mose Iyobo alidunda kidogo na Aunty Ezekiel kwenye birthday yake, ilifanyika kwenye sehemu ya biashara ya Aunty Ezekiel pale The Lux. Bana, jina langu naitwa Middlesimba, till the next time, enjoy.